Ilikuwa ni uongo wao Wanyarwanda, na Wanyarwanda wako wanakuja kama vile raia, wapande Minembwe waende kuvaa silaha waanze kupiganisha Wakongomani. Kazi yetu tutaomba FARDC yenye iko timamu kwa kufyeka adui ijiunge na sisi, tuende tupigane kwa vita, kwa sababu mimi hapa kiukweli nasema musiku chache Kamanyola itafunguka, na kwa muda huu wasoda wangu wote wanapanda wako Kageregere kwa sasa, na wengine wazalendo wako napanda kwa hii milima ya Kirungu. Kiukweli tutafyeka adui kama FARDC wako na wivu ya kutetea hii udongo yetu, waje watusapoti sisi wazalendo.
Barabara mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuwa nasi katika mida kama na hii, ikiwa uko kando ya televisheni yako kabisa ukitufuata kupitia simu yako ya mkononi, tunakutakia usikilivu mwema, pia utazamaji mwema vipindi vyetu kupitia televisheni Muteba TV. Televisheni Muteba TV ni televisheni yako ambayo inakuwa kila leo kukupatia habari zako za ukweli, ili kwamba zikufanye mtazamaji wetu uweze kuridhika na uweze kufurahi. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya nikikutangazia kutoka mjini Uvira. Pia mtazamaji wetu, ikiwa uko pamoja nasi, usikose kabisa wakati tunafungua video yetu, usikose kujiabone kwenye channel yetu ili kabisa uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka television Muteba TV, kwa sababu ni television ya kipekee ambayo kabisa inakuwa inakupatia information za ukweli, tena information zenye kuwa na uhakika. Leo ni tariki 26 mwezi wa 8 mwaka 2025. Tena hapa tukiwa Uvira, mtazamaji, kama vile unavyoshuhudia, umeona kwamba tayari barabara imekauka kabisa, wakati milio ya risasi iliweza kusikika Uvira. Baada tu ya milio ya risasi kuweza kusikika, duka, soko na vitu vingine kadhalika, pia usafiri viliweza kufunga milango kama vile unavyoona mtazamaji wetu wa television Muteba TV. Nikupe historia kidogo, nini hasa chanzo cha vurugu hizi ambazo zilianza tangu hiyo tariki 25 jana mwezi wa 8 mwaka 2025. Chanzo ni baadhi tu ya kabila la Wanyamulenge ambao walihitaji kutoka Burundi kuingia Kongo. Hapo hapo vijana wazalendo kabisa wakaweza kuwazuia na kusema kwamba hawaruhusiwi kuweza kuvuka mpaka na kuja huku Kongo. Kisa walizungumza kwamba kuna kamanda ama kanali wao ambaye aliyefariki na mke wake, baadhi tu ya hapo ndipo walihitaji kuja kushiriki kwenye mazishi. Mtazamaji wa televisheni Muteba TV, hiyo imezua taharuki ambapo kabisa kulikuwa purukushani kati ya wazalendo na jeshi la FARDC ambapo kabisa hawakuweza kuelewana. Mtazamaji, mimi na wewe ni kuombe kabisa uweze kushuhudia kile ambacho kilichoendelea baada ya hapo. Milio ya risasi iliweza kusikika na askari mmoja aliweza kupoteza maisha, jambo ambalo limeweza kuhuzunisha watu wengi, wakati wazalendo na jeshi la FARDC wanatakiwa kutumika kwa pamoja, kuungana kwa pamoja ili wahakikishe kwamba mwasi wa M23 wanakwenda kumtokomeza, lakini cha kushangaza wao wenyewe wameanza purukushani. Leo tariki 26 mwezi wa 8 mwaka 2025 huko maeneo ya Kavimvira, baada tu ya wazalendo kuweka kamba yao pale kwenye frontiere ya Kavimvira, wakisema kwamba kamba hiyo itakuwa kabisa na kagua mtu yoyote ambaye anatoka Burundi, gari yoyote ambayo inatoka Burundi, ili waweze kufanya ulinzi na kujua kwamba wanaoingia ni wanani na wanaotoka ni wanani. Hapo kabisa ndipo iliweza kuwa tena jambo ambalo halikuweza kukubalika na viongozi, hasa viongozi wa FARDC, ambapo pia burukushani hizo zilitokea moja kwa moja kati ya wazalendo tena na jeshi la FARDC hapo maeneo ya Rompwe, Kavimvira na nafasi kama vile Kilomoni ya kwanza na Kilomoni ya pili. Milio ya risasi iliweza kusikika tangu saa 8 mchana kati, na hali ya wasiwasi ilianza mchana kati baada tu ya kuonekana kuwa vijana hao walikataa kwamba hawawezi wakatoka kwenye frontier ama kwenye boda ya Kavimvira, na huku FARDC ikisisitiza kwamba wanatakiwa kutoka maeneo hayo. Mida ya mchana ndipo silaha nzito nzito ziliweza kurindima maeneo hayo. Mtazamaji wa televisheni Muteba TV, tunaendelea moja kwa moja kukusanyia habari ambazo zinakuwa za uhakika zenye kupendeza. Ukiwa na ombi, pendekezo au ukiwa na ujumbe wa kutuandikia, tuandikie kupitia nambari yetu ya televisheni Muteba TV ambayo kabisa iko hapo chini inaendelea kupita.
Ukituandikia kwenye namba hiyo moja kwa moja tutakwenda kukujibu kupitia television Muteba TV. Kwa sasa hali ya wasiwasi inaendelea kuonekana mjini Uvira. Nini hasa ambayo inaweza ikatokea kila leo wakati wazalendo na jeshi la FARDC wao wenyewe waanza kutandikana risasi? Hii ni moja ambayo inaleta hofu kwa raia, wakisema kwamba inaweza kuwa ni njia kabisa ya kuruhusu mwasi wa M23 kuweza kuchukua Uvira, lakini wazalendo na FARDC wako imara katika hali ya kulinda mipaka ya Uvira na nafasi zingine, licha kuwa kunakuwa na ile matatizo kidogo kidogo ambayo inaendelea kutokea. Habari tunazo pale Kavimvira, yasemekana kuwa tayari mtu mmoja apoteza maisha akiwa ni raia, askari mmoja apoteza maisha pamoja na mzalendo mmoja apoteza maisha kwa kupigwa risasi baada tu ya majibiano ya milio ya risasi hizo ambazo tayari zimetokea huko maeneo ya Kavimvira. Mtazamaji wa television Muteba TV, baada ya hayo Kamanda James akiwa ni General James ambaye alitoa moja kwa moja mazungumzo na wapashaji wa habari mjini Uvira, aliweza kuzungumza kusema kwamba wao hawana tatizo na FARDC, wanaendelea kushirikiana kwa pamoja, wanatumika kwa pamoja ili wahakikishe kwamba adui wameweza kumtokomeza. Hawana tatizo na FARDC, wanatakiwa kutumika kwa pamoja, lakini wanashutumu FARDC ambao leo kwa leo inawaanzisha kwa risasi. Tunakuomba kumsikiliza Jemadari James ambaye tuliweza kuhojiana naye kupitia watangazaji wa maredio na matelevision za hapa mjini Uvira. Karibu kuweza kumsikiliza.
Mimi najulikana kwa majina ya James Fyeka Adui. Niko kamanda wa wazalendo kwa mvuma yetu ya MPDAC. Nimealika wa journaliste wetu kuhusu habari yenye ilipitika jana na leo kupitia Wanyarwanda ambao walivuka kutoka Burundi, na ikaonekana serikali yetu kama vile FARDC ndio yenye iliwavusha, na nikasirika sana, nikahuzunika kwa sababu Wanyarwanda ndio wenyewe wako wanatuua, lakini kusikia habari ya kwamba FARDC ndio yenye na wavusha na kuwadefendre waje hapa kwetu Uvira, ndio maana nikakamata uamuzi kusema ya kwamba niite wa journaliste kusudi niambie dunia yote nzima na Wakongomani habari yetu ya Kongo Sud Kivu kwetu Uvira, na ndio maana nimependa kualika wa journaliste wote. Sisi mvuma ya MPDAC hatuna mwisho ya kufyeka adui. Sisi tuko Mwakise Kageregere na ndio kwenye mzee wetu ambaye alikuwa akituongoza hayati Rukumeta alikufia, lakini hatutapigania mpaka Geregere tu na Kamanyola na Fizi Minembwe, tuko timamu kwa kwenda kufyeka adui mahali popote mwa nchi yetu ya Kongo. Asante sana. Jana tuko mpatri tukakamata gari za Wanyarwanda, zilikuwa gari tatu. Tuliposimamisha zile gari pale pale FARDC kaja kudefendre wale Wanyarwanda Watusi ambao walitoka Burundi. Tulipoambia FARDC watuachie wale Wanyarwanda tuwakontrole, tuwaulize kwa nini walikuja. Walikuwa Wanyarwanda wanaume tu, hatujui walikuwa wanaelekea wapi, lakini FARDC ikawadefendre na FARDC ikaanza kutupiga masasi, na ndio maana jana Uvira kulishinda ville morte kwa ajili ya kufika hawa Wanyangaragate Watusi ambao walikuwa wanatoka Burundi, lakini kwa nguvu za FARDC wakaanza kutupiga masasi, na ndio maana jana tulishinda tuko napigana na FARDC. Tunashutumu FARDC, sio mlengo wetu ilikuwa kukamata kwanza wale Wanyarwanda wenye wanakuja, tuwakontrole, kisha tuwarudishe ku frontiere, tuulize wale wenye wanashinda pale kama vile DGM kama wako autorisés kuingia hapa na kisa gani yenye imewaleta hapa kwetu Uvira. Lakini FARDC kasema ya kwamba hatuwezi kuwarudisha sisi wazalendo frontière, tukamate wale watu wa DGM tuwaulize kwa nini waliwaleta hapa Kongo. Lakini kwa nguvu za FARDC kakatala, hatuwezi fanya ile contrôle. Sisi tukasikia mashaka, tukaona ya kwamba FARDC iko pamoja na wale maadui ambao walikuwa wakija hapa kwetu Uvira. Kiongozi wa FARDC akifa, sisi wazalendo tunashirikiana na kiongozi wa wazalendo akifa, tunashirikiana pia na FARDC. Huyo kiongozi kama vile wanasema ni kolonele wa Kitusi ambaye alikufia huko, ndio wenyewe walikuwa kumzika. Hatukuona maiti yake na mpaka hivi hatujui maiti yake iko wapi. Ile ilikuwa ni uongo wao Wanyarwanda, na Wanyarwanda wako wanakuja kama vile rahia wapande Minembwe waende kuvaa silaha waanze kupiganisha Wakongomani. Kazi yetu tutaomba FARDC yenye iko timamu kwa kufyeka adui ijiunge na sisi, tuende tupigane kwa vita, kwa sababu mimi hapa kiukweli nasema musiku chache Kamanyola itafunguka, na kwa muda huu wasoda wangu wote wanapanda wako Kageregere kwa sasa, na wengine wazalendo wako napanda kwa hii milima ya Kirungu. Kiukweli tutafyeka adui. Kama FARDC wako na wivu ya kutetea hii udongo yetu, waje watusupport sisi wazalendo. Uone kule Mamwenga kule hakuna FARDC yenye napigana, ni wazalendo tu. Mumilima ya Uvira huku Makageregere hakuna FARDC kunapigana, ni wazalendo tu. Kwa nini hawawezi kujiunga na sisi? Tuende sisi wote tupige adui. Wanatuachia sisi wazalendo, sisi tupige adui, babakie. Kisa wao ni kuingiza tu M23, hatutakubali. Ile ni uongo mtupu. Wanyarwanda hawezi kukamata Uvira, hawezi kamata Fizi na Mwenga, hapana. Sisi tuko timamu, tutapiga adui. Hii milima yote ni yetu sisi wazalendo. Mahali popote Mnyarwanda atapita, tuko pale, kwa sababu hatuogopi. Tuko na silaha, tuko na kila kitu, tuko na uwezo. Ujumbe naambia population yetu ya Uvira, Fizi na Mwenga, Sud Kivu yote nzima, hata Kongo yote, tuwe timamu, tuache matribalisme kusema huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani, na kuambia hata wenzetu wazalendo, vision yetu ni kuitetea udongo yetu ya mababu zetu, ni kutetea nchi yetu. Sisi wote tujiunge pamoja, kusiwe mzalendo wa huyu wa huyu wa James wa nani, hapana. Mzalendo ni mmoja, mzalendo ni kutetea nchi yake ya Kongo. Ninawaomba wenzetu wazalendo wote kujiunga pamoja, mahali popote adui anapatikana, kumpiga vikali mpaka kabisa atoweke mahali popote alitoka, na kuambia raia yetu yote ya kwamba tusiogope, tuwe timamu. Hakuna Mnyarwanda M23 Twirwaneho AFC ambaye ataingia hapa kwetu Uvira kabla sisi wazalendo tungaliki, kwa sababu tulizaliwa na tuko na nguvu na tuko na uwezo na Mungu iko pamoja nasi.